Ni afueni kwa Wilson Sossion. Hii ni baada ya makatibu 20 wa chama cha walimu KNUT kumtetea na kutangaza kwamba ndiye wanayemtambua kama katibu wa chama hicho.
On behalf of the teachers from the grassroots, that teachers are more united under the leadership of the Secretary General, who was duly elected constitutionally during the annual delegates conference. It is our belief that teachers will continue to offer that support the way it is being expressed by the leaders here, so that we can achieve what is before us.
Makatibu hao waliokongamana mjini Nairobi wanasisitiza kwamba licha ya misukosuko iliyoshuhudiwa chamani humo wako imara. Wanadai hali hiyo ilisababishwa na watu wenye nia mbaya kwa chama cha KNUT. Sossion ameilaumu tume ya kuajiri walimu nchini kwa kuzua na kuchangia hali hiyo, na sasa ameitaka TSC kuheshimu agizo la mahakama na kuipa KNUT malipo ya kila mwezi, pesa zinazokatwa kutoka kwa mishahara ya walimu ambao ni wanachama wa KNUT.
These are very inhuman actions that were meant to complicate this confusion. That's why we've said this issue is more external. I'm sure if union dues were paid and teachers paid their CBA, we would not be in this mess. Absolutely. We would not be in this mess. So really, and I'm happy with this realization that it's coming from elsewhere. Why did TSC stop remitting union dues for 2 months? Do you want to believe it's a computer technical error? No. It's deliberate.
Makatibu hao wa KNUT pia wamewataka viongozi wao kufanya mazungumzo ili kuhakikisha maslahi ya walimu yanashughulikiwa ipasavyo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.